Ya mwanamke kuna msichana anayetaka kuwa huru. Ameshaosha madishi milioni 1 na daima anapika chai. Wanafikiri yeye ni mama asiyekuwa na kitu kilichobakia ndani. Wanafikiri huyo yeye ni mama asiyekuwa na kitu kilichobakia ndani. Ndani ya nafsi ya mwanamke kuna msichana anayetaka kuwa huru.
Na ya nini kwenda kukopa mafungu ya dagaa kwa mgeni wa siku moja? Ama kuingia choo kukata gogo halafu maji umebeba kisoda? Ama kweli wa mbili ni wa mbili, wa mbili hata siku moja hawezi kuwa wa moja. Enyi wagaagaa na upwa na bado mnakula wali mkavu. Amini amini na waambieni, kioo kioo alikivunja nani? Sijui sijui alikivunja nani. Basi wa mwisho na akamatwe tukamtupe kwenye msitu, kwa maana aliyezoea kisamvu ataendelea kula kisamvu tu. Siku akinunua nyama basi atanunua mapupu. Mbona unashangaa kama mdada aliyevuliwa wigi hadharani? Au na wewe ndio wale kisa wanavaa mawigi basi ndo hata nywele hawachani?
Mimi sivai wigi mimi. Mimi hizi nywele zangu zenyewe hizi. Hizi natural hizi. Sivai wigi mimi wala sipaki dawa huko. Wigi na mimi tofauti.
Wewe mwanamke, mara ngapi nakwambia sitaki kuzungumza na watu wa mitaani hapa? Mbona unielewi lakini Makilaksha? Eh? Wewe unataka kunitia madakesi mimi? Nitakukata masikio Makilaksha. Nitakukata masikio nakwambia. Haya, ndani. Nimekupenda ndani bwana. Nonsense. Ehe, na we baba, kilichokutoa kokote kuja nyumbani kwangu kuzungumza na wake za watu, amekuruhusu nani? Na tabia umepata wapi na uzee wako?
Mwanambuzi meme kamlilia mamaye, kama mkubwa baba sio lazima kuzae. Nini kinachokufanya utokwe na mishipa ya shingo kama hivyo? Ni kitu gani? Enyi wanaume mnaotokwa vidonda mdomoni kama makinda ya shorwe, amini amini na waambieni, sifa ya mwanaume sio pombe kunywa na kulewalewa. Sifa ya mwanaume ni jembe kulima na kupalilia. Ukiamini kuwa mabavu na nguvu ndiyo tija katika familia, basi jiandae kumpata mwenzako akuja kukusaidia. Na lazima uwe mvumilivu, kwa maana mwenyewe umeyataka. Kwa hiyo ukisaidiwa marufuku kuona wivu. Umeshawahi kujiuliza, ngoja ngoja huumiza matumbo na haraka haraka haina baraka, walitaka tufanye nini? Au tuchukue damu tuigandishe alafu tuite maini?
Ah, sasa samahani kwanza mtu wangu. Una maana gani bwana? Mbona maneno yako mimi sielewi?
Elgato kuzeimashta mashtoko ziwekani. Mwanamke anapenda upendo, uvumilivu, kupendwa na amani moyoni. Mwanamke hapendi manyanyaso, gubu, eti kisa una pesa mfukoni. Na kama unaamini kuwa pesa ndizo za kumtuliza mwanamke, basi umekosea. Kwa sababu msalaba utabaki kuwa msalaba tu. Hata siku moja msalaba hauwezi kuwajumlisha. Ukinielewa, utanielewa huku umelala. Akawasha gari akateleza.
Kama hujaelewa utaelewa ukilala, manake nitakuwa nishakufa. Mama Kilaksha, mke wangu.
Hey.
Mwana mbuzi meme.
Kamlilia mamae, kama mkubwa mama, si lazima kuzae.
Ina maana wewe nyimbo hiyo unaijua eh? Ushawahi kunisaliti eh?
Nini?
Wewe.
Sikufunzwa hivyo kwetu.
Michael.
Jambo na Vijambo. Jambo na Vijambo.